Mungu akubariki sana. Sauti yako imenifikia mpaka huku niliko mbele. Safi kabisa. Hiyo ni sote tunapobatizwa na kufanyika kuwa waumini, sote tunatengeneza mwili wa Kristo kwa ajili ya kuugusa ulimwengu kwa mahitaji, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine. Ukubwa kuliko mwingine ni katika utendaji, lakini sio katika kipimo cha kazi. No, wanatoa ushauri kwa kweli, kwa jambo hili tufanye namna hii. Kuna watu wengine ni miguu, watu wako spidi na mambo kufanya mambo ya kanisani, lakini hakuna ambaye yupo tu hana kazi yoyote au sio sehemu ya kiungo cha mwili. Sote ni kiungo cha mwili katika mwili wa Kristo. Gani hauna mchango wowote? Una mchango mkubwa sana katika kazi ya Mungu. Unajua hata hivyo viungo havifanani, si ndio? Na kila kiungo kina kazi yake na kina faida yake. Ngoja nichukulie tu mfano. Mfano hizi nywele za hapa ndo zinaitwa ni nyusi kope. Hizi ni kope au ni kope ni zipi? Kope ni za juu. Okay, za hapa. Alafu hizi ndo nini? Unaweza ukazidharau tu ukaona hivi si ni vinyusi tu. Wewe jaribu siku moja kuzinyoa, ziondoe za huku, ziondoe za huku. Moja kati ya mambo mengi yatakayotokea ni haya mawili, yazingatie. Jambo la kwanza, utabadilisha muonekano wako. Yaani ukionekana utashangaa watu wanakuuliza hivi, ulijigonga mahali mbona kama umevimba? Hilo ni jambo la kwanza, itabadilisha kabisa taswira yako ya vile unavyoonekana. Lakini jambo la pili litakalokupata kwenye jua kali kama hili na jasho, jasho linakuja moja kwa moja mpaka kwenye macho, lazima utasumbuka. Lakini inapokuja jasho limetoka huku kichwani, utashangaa limepita hapa, limeenda kwa pembeni huku. Ndio maana jasho linapitia huku. Kwani jasho linapita huku? Hata wale wanaotoa jasho si huwa wanafanyaga hivi pembeni? Yaani ni kakiungo kadogo lakini kumbe kana faida. Bwana asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyo hata ilivyo kanisani, kila mmoja anajenga mwili wa Kristo katika kuufikia ulimwengu. Ni kweli unaweza usiwe miguu inayoonekana, inawezekana ni kweli usiwe ni uso, lakini kumbe wewe ni kanyusi. Nyusi mikono juu. Haya, mafungu unaweza ukaandika mafungu Mathayo sura 28 mstari wa 19 na Wagalatia 3:27 na 29. Fundisho namba 10, imani ya msingi namba 15 inazungumza habari gani? Ubatizo la Waadventista wa Sabato kwa mafunuo ya neno la Mungu, tunaamini katika ubatizo, ubatizo wa maji mengi. Sio ubatizo wa kuchapa viboko wala ubatizo wa kuruka moto, hapana. Ni ubatizo wa maji mengi. Na kwa nini maji mengi? Kwa sababu maandiko yanasema hamjui ya kuwa sote tuliobatizwa tulizikwa katika Kristo katika mauti yake, na kama Kristo alivyofufuka vivyo hivyo nasi pia tu enende katika upya wa kipya. Dhambi zako zinaondolewa, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, unaanza kuishi maisha ya uchaji Mungu. Wale ambao hamjabatizwa katika makambi haya mwishoni, amueni kubatizwa. Yaani hilo nalo amina imetokea huku tu, huku tu. Mnasemaje watu wa Mungu? Hako ndo kagia kwa Sabato wako, mnasemaje? Watu wa Mungu mnasemaje? Mbona muitikii na hiyo? Mnasemaje? Yaani ukiwaambia mnasemaje hata kama hujaongea jambo la msingi sana, ili mradi tu umesema mnasemaje, yaani wanasema amina pastor. Pastor Zakayo, wewe subiri uona tu. Jamani mnasemaje? Mathayo sura kwenye ubatizo unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 30 mpaka 33 na Mathayo 28 mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Hapo ndipo baadhi ya kati ya mafungu mengi unaweza ukayaandika hayo mafungu mawili. Kama mafungu ni mengi sana, nimeamua kuweka mawili mawili. Ya 16 inasemaje? Inasema ni meza ya Bwana, meza ya Bwana, Pasaka. Ambayo ilikuwa ina watu leo wanavyosherehekea siku ya Pasaka, ule mwezi wa ngapi? Wa 12 au wa 3? Yes, wa 4. 12 inakuwa ni Christmas, ndio? Sasa ile wa tatu Pasaka, kwamba Yesu alikufa na kufufuka, na wanaiadhimisha hivyo kwa kucheza na kufurahi na kula vizuri kabisa. Waliimba waimbaji fulani hivyo wa magitaa kuzaliwa kwa Yesu. Kale kawimbo kazuri sana. Mnakafahamu?
Kuzaliwa kwa Yesu mbinguni waliimba.